Yes, mpendwa mtazamaji wangu wa PCEA Online TV. Leo au wiki hii kuanzia tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 10 tuko huku Idodomia, wanasema Idodomia. Iringa Mvumi. Tumekuja huku kwa ajili ya misheni wa kuzihubiria habari njema za Yesu Kristo. Na hapa unapoona tuko mtaa kwa mtaa, kama jinsi ambavyo naona matukio yanavyopita hapo. Sikiliza, ni habari njema. Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka. Na sisi yani jambo letu moja tu ni kuhubiri injili, hatuna kusudi lingine, ni kuhubiri injili, mtu mmoja apate kumpokea Yesu. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, na wewe unaendelea kutufuatilia, na wewe unaendelea kututazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, unasubiri nini? Ungana pamoja na sisi tukaihubiri injili, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haijalishi ni kwa Wagogo, haijalishi ni kwa Wabena, haijalishi ni kwa Wazigua, haijalishi ni kwa Wasambaa, kwa watu wote. Tumepita kutoka Dar es Salaam, tumeenda wapi Morogoro, tumepita Dodoma, tumepita Chamwino, tumepita Chinangali, tumepita mahali mengi pengi, tumepita, tumefika mpaka hapa. Kweli mtu mmoja siokoke? Ni kwa hiyo sio Mungu. Mungu ametutuma ili kwamba tuzipeleke habari njema kwa kila kiumbe. Ungana pamoja nasi tukamvunie Mungu wetu matunda. Tulikuwa na watumishi wa Bwana ambao tumeungana pamoja nao, kanisa la Christian Family Church ambalo liko hapa Iringa Mvumi, lakini tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Jonathan Meshaki ambaye ni mwimbaji. Tuliungana pamoja naye kuhubiri kazi ya Mungu, na yeye ndio mwenyeji wetu huku, ametupokea, tunatangaza, tunapiga gombo huku. Kwa hiyo ametupokea, tunaendelea kuhubiri njema. Lakini tulikuwa na jembe la Bwana Ligimilo, sisi kule nyumbani tunaita Ligimilo. Tulikuwa na lijembe la Bwana linaitwa Apostle Mseche. Wewe hili jamaa hili lilifungwa jela miaka 5, lakini limeweza kutoka sasa hivi linahubiri injili. Hebu liongee dakika 2 tulijitambulishe. Apostle, unasemaje?
Kama kawaida tupo katika jiji la Dodoma na wilaya zake na tarafa zake na kata zake na vijiji vyake. Tupo kwenye jiji cha Iringa Mvumi, mahali ambapo nakumbuka tarehe 2 2016 lilitokea tukio likubwa la wauaji watafiti watatu walitoka Arusha wakauawa kwenye hiki kijiji, na ndiposa na mimi nikaa nipo katika kazi ya Bwana kama hii ya leo, ndipo injili ipoishia mahali hapo, nikapelekwa gerezani. Leo tumerudi tena baada ya miaka 5 kuwepo gerezani. Njoo saa 9 tumeivamia Dodoma Iringa Mvumi, watu wanaokolewa. Amen.